Uzuri. Eneo la tatu, wazee wangu, tuombe radhi. Tuombe radhi kama kulitokea changamoto yoyote wakati mko njiani, lakini kama kumetokea changamoto hapa ukumbini, hali ya hewa kidogo sio nzuri sana, joto ni kali, sio kwa hapa ukumbini, maeneo yote yako hivyo. Ukiingia msikitini kuna joto, ukiingia ndani chumbani kuna joto, ukiingia kanisani kuna joto. Kwa hiyo mtuwie radhi kwa mazingira haya, lakini tunakwenda. Nadhani baadaye kidogo, baada ya mwezi mmoja miwili, tukija kukaa kwenye ukumbi huu tutakuwa tumeshafunga viyoyozi kidogo na nini na mambo yatakuwa mazuri. Nadhani mnaanza kuviona vile. Kwa hiyo nadhani kidogo mambo yataenda kwa mazuri. Kwa hiyo pale ambapo kumetokea changamoto, basi mtuwie radhi, ni mapungufu ya kibinadamu, haikuwa dhamira wala makusudio. Wazee wangu, ndugu zangu, kikao chetu hiki au mkutano wetu ulikuwa kwa ajili ya mafunzo yale ambayo yameanza nayo katibu wa chama hapa asubuhi na baadaye akaja katibu wa wazazi pamoja na mwenezi. Mimi nilikuwa na vitu vichache sana vidogo tu vya kuzungumza nanyi kwa ufupi, lakini mimi mwaka 2020 mliporidhia niwe kiongozi wenu, mliniweka mimi madarakani pamoja na wenzangu. Sasa naomba mridhie kwa ufupi kabisa, ndugu zangu hao waheshimiwa madiwani wenzangu waje na wao waongee neno. Tupate neno la faraja kutoka kwao, tuwasikilize, ushauri, maelekezo wakati watakavyoona inafaa kwa nafasi yao. Alafu baadaye na mimi mwishoni kabisa nitahitaji kama dakika 10 tu hivi, 15 niweze kuzungumza machache. Najua hiki ni kikao chetu cha kwanza, sijui.